Haya, muda wetu ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu kabisa ni muda wa watoto.
Ndio. Ndio.
Mkononi mwangu nina kitabu kinachoitwa Hadithi Zetu Watoto na waandishi ni Diana M.
Toto time.
Kiando, Abriana Uroki na Warren. Hiki kitabu wamekiandika watoto, ni watoto wadogo kabisa wa shule ya msingi ambao hawa wamefanikiwa kuchapisha hiki kitabu. Unaweza kuona ni kwa namna gani wameweza kukuzwa katika kipaji chao cha uandishi. Wapo watu wengi sana ambao wana umri mkubwa na hawajafanikiwa kuandika vitabu. Hili ndilo ambalo tunaliangalia leo hapa kwa upande wa vipaji vya watoto wetu, tunawezaje kuvikuza na kuviendeleza. Na kwa taarifa njema kabisa nikwambieni tu, tayari tunao studio.
Hakika karibuni sana.
Asante.
Lakini miongoni mwao wa kwanza pale huyu anaitwa Ilpufasha Richard, ni mwalimu wa programu ya Ila's Little Writers. Yeye ndio amewasaidia katika kuandika vitabu hivi, atatueleze.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Haya, anayefuata ni Warren. Warren, tujitambulishe, unasoma darasa la ngapi na uwasalimie watoto wenzio. Karibu.
Kwa majina naitwa Warren Elias, ni mtoto wa darasa la saba. Nimefanikiwa kumaliza darasa la saba mwaka huu. Ningependa
Salimia.
kuwasalimia watoto wenzangu pamoja na watu wengine pia. Mimi ni mwandishi wa kitabu hiki. Asante.
Asante sana.
Karibu sana.
Aha, Diana. Diana, tuambie nawe unasoma darasa la ngapi Diana, na unapenda masomo gani?
Kwa majina naitwa Diana Michael Kiando na umri wa miaka 10, nipo darasa la 4. Na washauri wenzangu ambao wanaangalia kipindi hiki wasome vitabu ili waweze na kutunga vitabu.
Asante.
Wow.
Kumbe tukisoma tutaweza kuandika.
Yeah, kabisa.
Na mimi naweza kufuata ushauri wa Diana. Abriana?
Kwa jina naitwa Abriana Oroki, mimi ni mwanafunzi wa darasa la tatu. Mimi hapa nimefanikiwa kukichapisha kitabu hiki na ningefurahi kama na ningewaambia na watoto wenzangu waweze kusoma vitabu ili na wao pia waweze kuchapisha kitabu kizuri kuliko hiki.
Asante Abriana. Nimependa kauli ya Abriana.
Ndio.
Watachapisha kizuri kuliko hiki watakaposoma vitabu.
Ndio.
Aya, Uncle David.
Hakika. Elpfasha Richard, mwalimu wa programu hii ya Ila's Little Writers, nawe tukusikie.
Ya, jina ni Lafasha Richard Jackson.
Ndio.
Ya, nipo nasoma chuo mwaka wa pili, nasomea kozi za biashara.
Ndio. Ndio.
Ya, na ndo nilianzisha hii program ya Ila's Little Writers kwa sababu niliamini kwamba watoto wanaweza wakaandika stori zao na zikasomwa na watoto wenzao. Ya, asante.
Ndio.
Tuambie kwa ufupi kabla tujaanza kuwasikiza waandishi wetu, wao na nini kiliwavutia kuandika.
Ndio.
Kila mtu hadithi yake na atatuambia hadithi yake inahusu nini. Mwalimu, kwa nini ulikuja na hii program na inafanya nini kwa dakika moja na hadi mkafikia hatua hiki kitabu? Tupe hapo muhtasari.
Yeah, so hii program tulikuwa nayo zamani japokuwa tukuizingatia kihivyo. Yeah, kwa hiyo zamani tulikuwa na madarasa ya uandishi kama program za shule tunaita clubs, kulikuwa kuna club ya uandishi. So baada ya kuona kwamba tunafanya kitu kikubwa, wazazi wanashangaa, marafiki wanashangaa, tukasema acha tukifanye kwa ukubwa, ndo tukasema tutoe sasa kitabu. Kwa hiyo huu ni mwaka wa pili tangia tuianze.
Tangia mwanzishe club
Yeah, tuanze kuwa serious, yeah.
ama toka mwanze hii program? Ah, okay.
Okay, sawa. Jamani, hapa kitabu hiki nilichokisoma kuna hadithi tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna hadithi ya ulafi ni hasara, wameandika hawa watoto.
Ndio.
Hadithi nyingine ni mtoto mtiifu mwenye bidii hufanikiwa maishani. Kweli kabisa. Hadithi nyingine ni usikate tamaa ya maisha.
Ndio.
Kuna hadithi ya heshima na msaada kwa wahitaji. Kuna hadithi ya tuwe na utu kwa binadamu wenzetu.
Binadamu wenzetu.
Kuna hadithi ya kipaji na utajiri kuendelezwa bila kuchoka. Kuna hadithi ya utalii na changamoto zake. Kuna hadithi ya hekima na busara za John, na kuna hadithi ya maisha ya Foya. Anza kutuambia, kila mtu atuambie yeye aliandika hadithi gani na nini kilimvutia kuanza. Na nani anaanza? Nani yupo tayari?
Ah, tuanze na Abriana.
Ni nani? Abriana. Abriana, wewe yako ni ipi kwenye hizi?
Mimi kati ya hadithi zote 9 Mimi nimeandika hadithi tatu.
Ndio.
Na hadithi yangu ya kwanza ni nimeandika ulafi ni hasara.
Kumbe ni wewe. Kwa hiyo hupendi kula, Brianna.
Ulafi ni hasara.
Napenda.
Ndio.
Na ya pili nimeandika tuwe na utu, hapana. Na ya pili, yes, nimeandika tuwe na utu kwa binadamu wenzetu. Na ya tatu nimeandika
Mwalimu msaidie, mkumbushe.
Ya tatu aliandika ya Brianna.
Ya Brianna, eh.
Brianna hadithi yake ya tatu ni tuwe na utu kwa binadamu wenzetu.
Alafu heshima na msaada kwa wahitaji.
heshima na msaada.
Ya heshima na msaada kwa wahitaji.
Mimi nimeipenda hii ya ulafi kwanza.
Ulafi ni hasara.
Utaelezea na nyingine. Ilikuwaje ukaandika hii ya ulafi?
Yaani mpaka mimi niwaze kuandika hii ya ulafi, yaani niliona kama vile watu wanaweza wakawa, yani hawataweza kuishi kwa watu, yani wakiishi, yani kwa mfano wamealikwa kwenye sherehe, yani labda wamepika chakula na labda mtu anakula tu, yani hana shida, afu amemaliza chakula chote na wenzake hawajapata. Mara mimi nikaona ngoja niandike hadithi ili watu waweze kuishi kwa watu vizuri. Na hii hadithi inamaanisha, na ngoja nieleze kwa ufupi hadithi. Ni kwamba hadithi inaeleza kuhusu wanandoa wawili ambao walikuwa wanaishi pamoja. Na huyu mwanandoa mmoja ambaye alikuwa ni baba, alikuwa kila siku anaenda kazini na kumwacha mke wake, akimwambia mkewe ampikie chakula amletee nyumbani. Sasa mkewe kumletea chakula, lakini mkewe yeye mkewe anakuwa hampi, yani yeye anakuwa amevutiwa sana na chakula, hivyo anakimaliza hapo hapo, ndio.
Chote.
Alafu mume wake akija anashinda njaa. Sasa ndo siku huyo mke wake ndo akajutia alichokifanya. Siku moja mumewe yani mke wake alikuwa, yani yeye ameshamaliza chakula chote, mchele amemaliza, amemaliza unga wote. Sasa ndo mumewe akawa ameenda kununua vitu sokoni, akajua sasa hapa mke wangu atanimalizia tena, hivyo akanunua nyama mbovu na
Na nini kingine?
Akanuna nini tena?
akanunua na mchicha ambao hujaiva vizuri, akaenda kuzipeleka nyumbani. Mkewe akapika, akaona chakula kinavutia sana, akakimaliza pale pale. Baada ya hapo tumbo likawa linamuuma.
Ndo hapa namuona tumbo linamuuma anahangaika. Na picha hii hapa ya
Kwa hadithi yako inatufundisha nini?
Inatufundisha tusiwe walafi.
ulafi ni hasara.
Wow.
Asante sana jamani, tumpigie makofi na hadithi nzuri sana.
Hongera sana Brianna, tusiwe walafi.
Diana, umeandika hadithi zipi na ipi ambayo unaipenda zaidi na utusimulie?
Hadithi ya kwanza nimeandika mtoto mtiifu mwenye bidii afanikiwa maishani. Hadithi ya pili nimeandika kipaji ni utajiri, kiendeleze bila kuchoka,
Kabisa. Nyingine?
usikate tamaa maishani.
Usikate tamaa maishani jamani.
Usikate tamaa maishani. Wewe umeipenda ipi? Mimi nitasema niliyoipenda. Ila wewe umeipenda ipi utuambie hiyo.
Katika hizi hadithi tatu nimeipenda kipaji ni utajiri, kiendeleze bila kuchoka.
Kabisa, yani kipaji ndio utajiri ambao tunao tuliopewa na Mungu.
Na si unaona ushaandika kipaji, una kipaji cha uandishi, ushaanza kukiendeleza.
Na umeshaanza kukiendeleza. Hii inahusu nini? Tusimulie kidogo.
Inahusu kulikuwa kuna mtoto mmoja alikuwa na kipaji cha kupiga kinanda. Wazazi wake walijua, walikuwa wanamtafutia mwalimu wa kumfundisha kupiga kinanda. Shule kadhaa walimkataa kwa sababu walijua hawawezi. Siku moja alimpeleka shule moja, akapata mwalimu wa kupiga kinanda, akawa anapiga vizuri. Siku moja aliitwa kwenye sherehe, akapiga kinanda vizuri, akapata ushindi.
Anaitwa nani huyu mtoto umemwita?
Sabrina.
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 Wow.
Nzuri sana. Kwa hiyo na wewe unaamini tusiwe watoto wasikate tamaa kwenye vipaji vyao, si ndio?
Yes.
Hongera sana Diana, nimeipenda, ni hadithi nzuri sana.
Usikate tamaa, kinoe kipaji chako kiendeleze.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimeipenda hii. Mimi mwenyewe nilipenda usikate tamaa.
Kiendeleze kikutunze. Ndio.
Anayefuata sasa ni Warren. Warren, tuambie umeandika hadithi zipi na ipi umeipenda zaidi, utuambie inahusu nini?
Mimi nimeandika hadithi tatu, nazo ni Maisha ya Foya, Hekima na Busara za John na Utalii na Changamoto Zake.
Katika hadithi hizo niliyoipenda zaidi ni Hekima na Busara za John.
Kwa nini?
Inafundisha kwamba tuwe na hekima na busara. Kiundani zaidi, huyu John alikuwa anataka kitu cha kinachoweza kumsaidia kwa maisha yake. Na katika maisha yetu inasaidia kwamba tuwe tunaweza kujaribu. Huyu John alikuwa akitaka, alienda bakery akataka kuonja keki, lakini alikatazwa. Akasema inabidi ununue kwanza ndio ule keki, hiyo keki aliyotaka. Kwa hiyo John alitoka pale akaenda kufanya kazi. Aliomba kazi ya kwenda kusafisha. Alimkuta mbaba mmoja akamwomba kazi, naomba nisafishe hata sehemu hapa ili unipe kipato chochote. Kwa siku ya kwanza ameenda amefanya kazi akapata 50,000. Alivyotoka hapo akaenda tena supermarket akasaidia kuuza akapata 100,000 kwa mwezi. Kwa mwezi ilikuwa 100,000, lakini akakaa miezi 5 ambayo alipata 500,000. Kwa hiyo ndo hapo akapata alipopata hiyo hela ndo akaenda kwa yule mtu wa kwanza aliyemkataza
Kuonja keki.
ya. Kwa hiyo alivyoenda akaenda kwake akanunua keki. Pia huyo mtu alivyoenda kwake akasema naweza nikapata kazi hapa kwako. Ndo yule mdada akamkubalia unaweza ukaanza kupika keki. Akaanza mafunzo ya kupika, na hapo ndo alipopata hela zaidi, alipoanza maisha yake hapo ndo kazi yake.
Wow. Hongera sana, hongera sana. Kwa hiyo kwamba kwa busara ya John ni kwamba alitamani kitu akawa hana uwezo nacho, ikabidi afanye kazi ili kupata kile alichokuwa amekitamani. Hongera sana Warren. Haya sasa mwalimu, tuje kwa upande wako wewe. Ilikuchukua muda gani kukusanya hadithi za hawa watoto hadi mkachapisha kitabu? Na bila shaka wanazo nyingi, ila ilikuwaje mkasema tuanze na hizi walizonazo
Ya program nzima tangia tuanze mpaka tumemaliza ilichukua miezi 6 kukamilisha hiki kitabu.
kukamilisha hiki kitabu?
Ya maanake watoto ni watu ambao wana mawazo mengi, wana idea nyingi, na kazi yangu kama mimi mwalimu ni kufanya hizo idea zao zikae katika story, kuwaelekeza namna ya kuzipangilia ili ziweze kuleta maana. Kwa hiyo ilichukua miezi 6, tulikuwa tunakutana kila Jumamosi, maanake hizi siku zingine wanakuwa wanaenda shule. Kwa hiyo kila Jumamosi tulikuwa tunapata masaa 3 kwa muda wa miezi 6. Tukafanikiwa kutoka na hadithi 9 nzuri, kila mmoja ameandika hadithi tatu tatu.
Ugumu ulikuwa unatokea wapi kwa hawa vijana?
Yeah, kama tulivyozoea, I mean, wanafunzi wengi wakiandika sana sana huwa wanakopi, inaweza ikawa ni notes au inaweza ikawa kitu kingine. Sasa uandishi wa hadithi au story ni uandishi ambao hauwezi ukakopi, unatakiwa ufikirie. Kwa sasa ugumu ulikuwa kuwatoa kwenye ile mentality ya kuandika kwa kukopi na kuanza kuandika vitu ambavyo wanavifikiria kichwani mwao. Hapo ndo ugumu, ila tunapotoka katika hiyo hatua unakuta mtoto mwenyewe anafunguka na anakuwa na mawazo, analeta hata story nzuri sana.
Asante. Tunapokaribia kumaliza, Uncle Dave.
Yeah, naona stori zao pia zimeambatana na ucheshi ndani yake na wakiwa na maono makubwa. Hilo kwako lilikuwa linakupa ugumu ama urahisi kiasi gani?
Yeah, hilo kwangu lilikuwa linanipa urahisi, manake watoto, I mean, mawazo yao kama nilivyosema ni makubwa sana, na mimi sikutaka niwaambie kwamba hii haifai, hii haifai. Nilikuwa nataka waandike, na wameandika story nyingi. Hizi zilizopita hapa ni zile ambazo tumezipitia tukaona hizi ni nzuri kuzidi zile zingine, yeah. Kwa hiyo wameandika story nyingi, na huu ucheshi unatokana na tabia zao, hulka zao na mazingira wanayokulia, unakuta inakuwa hivyo.
Nani amechora hizi picha?
Ndio, na
Ya hizo picha tulimpata mchoraji anaitwa Opta, alitucholea.
Hizo picha.
Ndio, na labda Mercy, ukiwa unawaonesha picha hapo, watuambie kwa pamoja ilikuwaje kupata muda wa darasani na kwenda huku, ugumu ulikuwa wapi na urahisi ulikuwa wapi kwenu ninyi ambao mmeandika sasa hivi vitabu?
Okay. Nini?
Tuanze na yoyote. Diana? Eti Diana, amkuwa labda ratiba ya darasani huku mara mmeenda huku huku, mara mkae kuandika, kuzingatia, kutafakari, hali ilikuwa inakuwa vipi?
Hali tulikuwa tunajipangia timetable ya kwako. Kama kwa mfano sasa hivi nafanya homework, nikimaliza naenda kuandika kitabu. Unapata muda kwa kufanya kazi za shuleni na za nyumbani.
Kwa hiyo kumbe kikubwa hapa nimegundua ni kupanga ratiba.
Ndio.
Hongereni sana, hichi kitabu ni kizuri na mimi nitachukua nimpelekee mtoto wangu.
Na vinapatikana wapi?
Georgina, nitampelekea Georgina.
Vinapatikana wapi?
Vinapatikana wapi sasa?
Ya vitabu tume publish kwa sasa hivi vinapatikana maeneo ya shule, kwa atakayevihitaji anaweza akatupigia, tutampelekea.
Kwa kiasi gani? Nataja namba ya simu na kama mna mitandao ya kijamii, kama kuna libraries zote ambazo mmeshapeleka sema.
Yeah, ndio.
Ya hiki kitabu kimoja chenye hadithi 9 ni 5,000.
Ndio.
Ya namba za simu ni 07 54 34 33 81.
Rudia tena namba.
07 54 34 33 81.
Na kama mtu hayupo Dar es Salaam mnaweza mkatuma, si ndio?
Ya tunatuma. Kwa hiyo mtu atakayevihitaji tunampelekea mashule.
Shuleni umesema ni wapi?
Inaitwa Ilas Montessori School.
Ipo?
Ipo Wazo.
Kwa mtu anaweza akaja pale akapata nakala yake.
Yeah.
Asanteni sana, tumefurahi na tumekuwa na wakati mzuri wa kuwa na nyie hapa. Watoto tunasema tunawapenda sana.